Karibu tena. Vijana wapatao 30 kutoka eneo la Ilasit Loitoktok, kaunti ya Kajiado wamenufaika na mradi wa kuwezesha kwa elimu ya kiufundi chini ya ufadhili wa kiongozi mmoja kutoka eneo hilo. John Parit amewafadhili vijana hao na kufikia sasa wametengeneza madawati 500 ambayo yatasambazwa katika shule mbalimbali. Parit amehoji kwamba kupitia kuwezesha kwa vijana hao, serikali inaweza kuokoa fedha nyingi kupitia kwa matumizi ya bidhaa zinazoundiwa humu nchini kuliko kununua kutoka mataifa ya nje. Vijana hawa wamesema kwamba hapo awali walikuwa wamepotelea kwa matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati, jambo ambalo liliwafanya maskini.
Pam tu.
Na nimekuwa nikifanya na wale vijana wadogo wadogo, nimeanza kuwafundisha kazi, wamejua kazi na wanafurahia kukaa na mimi. Kwa hivyo niko na zaidi ya watu 10 niko nao hapa kazini wanaonitegemea.
Sasa siwezi tamani kuona vijana wakipotea sana. Sasa ndio nikaamua nichukue vijana wale hawako kazi, niwafunze kazi, kila mtu apate cha kwake.
Viongozi walioko juu yetu waweze kutembea mashinani. Kama saa hii wanatembea na BBI, hizi vitu wangekuwa wanatuletea mambo kama haya ndio tujiendeleze.
Tuliamua kuwapatia vijana ambao ni wa hapa mjini au locals ambayo wako katika hii area waweze kufanya kazi hii, kwa sababu tumeona ya kwamba wako na ile ujuzi ambao wanaweza kutengeneza. Na sio hivyo tu, kuna vijana wengi ambao labda wangepotelea katika mihadarati na katika njia nyingi ambayo inapoteza vijana, hasa wakati huu mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ambayo kuna shida nyingi za kikazi.